أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Maudhui inasema kwamba elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu. Nikaona sasa asubuhi ndio ningemalizia kupanga mada, na asubuhi ndio hiyo muda ukawa ni mfinyu, na nikatazama maudhui ambayo ipo, alafu nikachunguza katika kupitia pitia dalili ambazo nilizokuwa nazikusanya, nikaangukia hadithi ambayo nikasema hapa sasa ninatumia utoto wa mjini, nitazungumzia maudhui itakayokusanya hii iliyoandikwa hapa. Alafu nikakutana kwamba hadithi niliyoilenga inakutana na haya, pamoja na kwa Sheikh Kasim ameniambia na dakika, lakini najua nitamaliza na dakika 10 tu. Nimeambiwa mihadhara yote kwenye karatasi imeandikwa na dakika 30. Allahumma kama ikiwa nitajitahidi kwenda haraka haraka. Hadithi hii bila shaka ndugu zangu wa Kiislamu itatusaidia labda kutufikisha katika malengo ya maudhui yetu hii ya leo. Moja kwa moja nianze na hadithi inasema, an Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Nimesahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na aalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. An Suhaib radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Suhaib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee alisema, kana malikun fi man kana qablakum, huko zamani. Waislamu nifuateni vizuri, haya ninayoyazungumza sio hadithi ya alif lela ulela. Yaani ukiisikia historia inakuja kama hadithi vile vile mambo ya zamani, lakini hakikisha kwamba haya ninayoongea ni ukweli mtupu, ukweli usiokuwa na shaka wala wasiwasi. Anasema Mtume alikuwepo mfalme zama hizo zilizotangulia, wakana lahu sahirun, huyo mfalme alikuwa katika shughuli zake nzima za ufalme alikuwa anamtegemea mchawi, maana alijinasibu kwamba yeye ni Mungu, na watu wa nchi hiyo au kijiji hicho hawakuamini kama kuna Mungu zaidi ya huyo, kwa sababu alikuwa na miujiza mingi aliyokuwa anaifanya, na kwa kupitia huyu mchawi ambaye aliyekuwa naye ndiye aliyekuwa anafanya uchawi mpaka anafanya baadhi ya mambo yanapelekea watu kumwamini kama yeye ndiyo Mungu, na wala hawakuwa na kujua kwamba kuna Mungu isipokuwa yeye. Huyu mfalme alipokuwa na wakana lahu sahirun falamma kabura qala almalik, wakati yule mchawi aliyekuwa anamfanyia mambo yake, yule mfalme aliona kama mchawi sasa anazeeka, amekuwa mtu mzima na anaweza akafa, na atakapokufa huyu mchawi na hakuna ambaye alikuwa anategemea kumfanyia baadhi ya mambo yake isipokuwa yeye. Kumbe kuna ulazima wa kumtafuta kijana ambaye atakayekuja kusoma kwa huyu mchawi, yende akasome uchawi, manake mzee atakapokufa huyu kijana atabaki nafasi ya ule mchawi kwa kuendelea anafanya yale ambayo huyu mchawi alikuwa akimfanyia huyo mfalme. Kwa hiyo alichaguliwa kijana ambaye anaitwa Waddah katika vijana wa mjini hapo walichaguliwa vijana wadogo wadogo, lakini huyo akaonekana ana uwerevu wa hali ya juu wa namna ya kuelewa. Akachaguliwa huyo kijana ndio ende akasome uchawi kwa huyo mzee. Ndugu zangu, mwanake mfalme aliambiwa na mchawi. Mchawi alimwambia, inni qad kabirtu, sasa nimekuwa mtu mzima, fafab'ath li ghulaman uallimuhu sihr, Nitumie kijana ambaye nitakayemfunza uchawi ili aweze, yani awe anakufanyia yale ambayo niliyokuwa nakufanyia. Fabatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, wakamtumia moja katika vijana aliyechaguliwa anaitwa Waddah ili amfundishe uchawi. Wakana fi tariqihi idha salaka rahibun, kijana alipoanza kwenda kusoma uchawi kwa yule mzee, akaanza kuwa anasoma uchawi. Sasa barabara aliyokuwa anaipita kwa kwenda kusoma uchawi, kuna mzee mmoja ambaye aliyejulikana ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa anampwekesha Rabbul Izzati. Kila siku alikuwa anamuona kijana anapita, hajui anakwenda wapi. Siku moja mzee akamwita, kijana njoo kwanza, mimi ninakuona unapita sana hapa, huko unakokwenda unakwenda kufanya nini? Yule kijana akamwambia, mimi ndiye ambaye nimechaguliwa kwenda kusoma uchawi kwa yule mzee ili nibaki kuwa mchawi wa kumfanyia yale mambo baada ya yeye kufa. Basi mzee akamuomba na kumsihi na kuomba, kijana, sijakukataza kwenda kusoma uchawi, lakini nakuomba njoo na mimi nikufundishe. Kijana akawa anasoma sehemu mbili sasa, anasoma kwa mzee tauhidi na anakwenda kusoma uchawi. Akawa na ilmu mbili ambazo anazifuata kwa wakati mmoja. Sasa mpaka ilitokea, ndugu zangu wa Kiislamu, wakati anapoanza kwenda kule kwa mchawi, anaanza kupita kwa mzee, anasoma tauhidi, anasoma tauhidi, kisha anakwenda kwa ule mchawi. Muda unakuwa umeshapita, mchawi anamgombeza, mchawi anampiga. Basi kijana alivyorudi kwa huyu mzee, akamwambia mzee, mimi ananigombeza sana, natoka hapa kwako nimechelewa, na hata nikisema asante toka kule nikaja tena kumalizia hapa nyumbani tena kule wananigombeza, ninachelewa. Mzee akamwambia usini wasiwasi, tufanye hivi, ukiwa unaanza kupita hapa kuja kusoma, ukaenda kwa mchawi, akikuuliza mbona umechelewa, basi mwambie nimecheleweshwa na watu wa nyumbani. Na siku zingine wewe unaenda unaanza kusomea kwa mchawi, kisha unakuja kumalizia hapa kwangu. Ukifika nyumbani umechelewa, waambie visomo kwa mchawi vilikuwa vingi. Bimaana kijana kwa muda umoja akawa anasoma ilmu mbili, anasoma uchawi na anasoma tauhidi. Allahu akbar. Siku moja baada ya kuwa masha Allah alisoma uchawi mpaka akauelewa na akaufahamu na akaanza kufanya maajabu kupitia uchawi, na huku kwenye tauhidi kadhalika, tauhidi imejaa. Kwa hiyo ilmu ya uchawi tayari imejaa na ilmu ya tauhidi imejaa. Kijana sasa manake yuko haisabais, hajui nini cha kufata kati ya tauhidi na ule uchawi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja akataka ambainishie sasa kijana ili ampe njia moja ambayo atakayoifuata. Alipopita siku moja akakutana sehemu mnyama mkubwa sana ameziwia njia, bimaana wanaotoka huku hawawezi wakapita na wanaotoka huku hawawezi wakapita, na njia ni hiyo moja peke yake. Manake siku hiyo kwa muda wa masaa ambayo yule mnyama amekaa pale katikati, mambo yote yamesimama. Sasa watu wamesimama, kila wakija watu huku wanakuwa wengi, kila wakija watu wanakuwa wengi. Kijana Waddah anakuja akielekea wapi? Kwenda kusoma kama kawaida yake. Maskini ya Mungu anawakuta watu wengi sana wamekaa ngambo hii na ngambo hii. Anauliza kuna nini? Anasema mnyama yule, watu wamejitahidi, wamepiga miti, wamepiga mawe, mnyama ameshindwa kutoka. Waddah anatizama, nitafanya nini hapo? Waddah alizungumza kitu akasema, al-yawm, leo sasa, al-yawmu a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahib afdal. Leo na kwenda kujua sasa yule mchawi ndiyo bora au huyu mzee anayenisomesha tauhidi ndiyo bora. Akaanza kufanya mambo yake ya kimazingaombwe ya kiuchawi, akafanya ya kiuchawi swata, akarudia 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 swata mara tatu. Kisha akasema sasa ya kiuchawi kidogo yamefeli. Akaanza akasema sasa nataka nichukue sasa tala zile za alizonipa shekhe aliponionyesha kwamba kila unapotaka kufanya jambo litaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana aliokota jiwe, jiwe dogo tu, wakati watu waliinua miti, wakanyanyua miti, wakachonga miti, ilishindikana yule mnyama, maana alikuwa ni mkubwa na alikuwa na nguvu. Yule kijana alichukua jiwe dogo tu, akainua mikono, akatazama juu, akamwomba Rabbul Izzati wal Jalal, Akasema, akazungumza maneno yafuatayo, akasema: ya Allah, Allahumma in kana amru arrahibi ahabba ilayka min amri sahiri faqtul hadhihi daba hatta yamdi an-nas. Akasema, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba ikiwa kama yale anayenisomesha yule mzee mcha Mungu, ikiwa kama ndio atakuwa ni mazuri, basi ninakuomba nitakapolitupa ili jiwe kwa jina lako, basi yule mnyama afe. Yule kijana alisema baada ya kumaliza maneno yake akasema bismillah, akafika anatupa lile jiwe, lile jiwe kumpata yule mnyama kichwani, yule mnyama akafika anakufa, akafika anaporomoka. Watu wakapita, watu wakapiga kelele, vifijo na nderemo, yo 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 yo, kelele zikawa nyingi sana. Kijana akanyanyuliwa, manake amefanya jambo la ajabu. Hivyo ilionekana sasa habari zikaenea mjini ya tukio la ajabu ambalo kalifanya yule kijana. Kwa leo, sawa na mitandao ambayo tuko nayo, kwa hicho alichokifanya huyu kijana, maanake ungekuwa unafunua unaona tu ni habari za kijana, ukifunua utaona ni habari za kijana. Kwa hiyo habari zilienea mjini ya kile alichokifanya kijana maskini ya Mungu, mpaka zilipomfikia mchawi. Mchawi yeye akawa anafurahi, anasema masha Allah, inaonekana mchawi amekwisha nifundishia kijana, kijana amekuwa sawa, yani sasa hata akifa leo hakuna tatizo. Mzee anajua kama ni ilmu ya uchawi, kumbe ni ilmu ya tauhidi ndio iliyofanya kazi. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, habari za kijana zilivyoenea mjini, basi akawa manake kijana akawa star. Kila akipita watu wanasema, wananyosha vidole, kila akipita wanasema, kila akipita wanasema. Manake habari zikatembea mjini kwa kile kitu alichokifanya cha kuua ule mnyama ambaye aliyekuwa ameshindikana na watu wote. Hivyo basi ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya habari zile kuenea mjini, akajiwa akamwendea yule mzee wake, akamwambia yale ambayo yaliyotokea. Mzee akamwambia, bunayya, mwanangu, mwanangu, anta al-yawma afdalu minni, leo wewe umekuwa ni uko bora kuliko mimi, umekuwa juu kuliko mimi. Yule mzee wa tauhid anamwambia, anasema kad balagha min amrika ma ara, naona jambo kubwa ambalo limekufikia, kama ninavyoona una jambo kubwa sana. Kisha akasema wa innaka satubtala, mwanangu utajaribiwa, utapewa mitihani. Kisha akamwambia fa inibtulita, utakapopewa mitihani, fala tadulla alayya, usinishote kidole ukaja ukasema mwalimu wangu ni fulani. Jikaushe kijana, usinitoe kijana. Wakana alghulamu yubri'u al-akmaha wal-abrasa wa yudawi an-nasa min sa'iri al-adwiya. Yani kijana ilifikia sasa akafikia levo kupitia tauhidi na ilmu aliyofundishwa na ule mzee, akawa anaponyesha mpaka ugonjwa wa ukoma na baranga, na akawa anaponyesha magonjwa sugu. Hakuna magonjwa ambayo kwake hakuweza kuyatibu huyu kijana Waddah. Basi hiyo habari ilifika mpaka katika ikulu ya mfalme, ikamfikia jamaa mmoja ambaye ni waziri. Yeye alikuwa haoni, aliumwa maradhi yakampeleka macho, akawa ni kipofu na akawa ni waziri mmoja katika mawaziri wa mfalme. Fasamia jalisul maliki, habari hizo zikamfikia kwamba kijana anaponyesha mpaka magonjwa sugu. Wakana kad a'ma na wakad umiya, na alikuwa maskini mzee amekusha kiwa kipofu. Faatahu bihadaya kathiratin, akamjia na zawadi nyingi sana, pesa, vito, dhahabu, fedha, akaja nazo mpaka mbele ya kijana, akamwambia mimi nimevikusanya vyote hivi, ninataka unitibu kijana, maana ninasikia unatibu magonjwa yote. Huyo ni waziri wa mfalme, anamuijia kijana Waddah, anamuomba kwamba naomba unitibu kama unavyowatibu wengine. Akamwambia mimi kwanza nakuomba rudi na zawadi zako, mimi siponyeshi, inni la ashfi ahadan, mimi simponyeshi mtu, innama yashfi Allah subhanahu wa ta'ala, anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa in amanta billahi ta'ala Ikiwa utamwamini Mwenyezi Mungu mmoja kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, basi da'autu Allaha fashafa, nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atakuponyesha. Al-Malik, yule jamaa ambaye ni waziri, akasema hilo tu, niamini tu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu. Ndiyo, hakukawia akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule waziri akaslimu. Alivyoslimu kijana Waddah akainua mikono akamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyomwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule jamaa Mwenyezi Mungu akafika anamponyesha. Mwenyezi Mungu akafika anamponyesha, akaona. Hiyo siku sasa, ndugu zangu wa Kiislamu, isiyochelewa kitu, anakwenda katika ikulu. Ndani ya ikulu kawaida alikuwa na watu wawili wanaomshika na kumpeleka kwenye ikulu. Hiyo siku mfalme anamuona anakuja kwa hali ambayo hakuizoea yeye, anaona hana watu wanaomshika, anaona kabisa, anaona anageuka huku na kule, na akafika na mfalme, anamsalimia mfalme. Subhanallah, mfalme akashtuka, akamuuliza man radda alayka basaraka, nani amekurudishia macho yako? Yule waziri akatamka na kusema Rabbi, Mungu wangu. Yule jamaa akashtuka, Mungu wako tena? Mbona mimi ndio Mungu? Mungu wako tena gani? Akasema Mungu wangu. Mimi? Mungu wangu na Mungu wako. Akamwambia Rabbi wa rabbuka, Mungu wangu na Mola wako. Subhanallah. Akamwambia awalaka rabbi ghairi, awalaka rabbun ghairi. Kumbe kuna una Mungu kinyume na mimi. Yule akasema Rabbi wa rabbuka Allah, tena sio Mungu wangu tu, na wewe Mungu wako. Falme anaanza kushtuka. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam, alimuadhibu, alimpiga, alimpa aina ya adhabu zote ili amwambie nani aliyekurejeshea macho. Ndipo akaamua kusema kwamba ni kijana ambaye anaitwa Waddah ndiye ambaye aliniombea kwa Allah nikarudisha macho yangu. Mfalme hakukawia, akasema nileteeni huyo mwanaharamu huyo. Wakaja wanamnyanyua Waddah, wakamleta hadi mbele ya mfalme. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia bunaya, mwanangu, kad balagha min sihrika ma tara, masha Allah. Yani anacheka mchawi, anafurahi, anasema masha Allah, uchawi wako nashukuru unafanya kazi. Tubri'u al-akmaha wal abrasa wa taf'al wa taf'al, unawaponyesha watu ukoma na mbaraka na magonjwa mengi, na unafanya na unafanya. Akasema kabisa. Faqal, kijana akamsubiri mfalme amalize kusema venye atasema, akasema inni la ashfi ahada, akasema hapo unaponiona mimi simponyeshi yoyote, innama yashfi Allah, yashfi Allah subhanahu wa ta'ala, anayeponyesha ni Allah. Mfalme anashtuka, ya Allah, na wewe ndiyo anayeponyesha ni Allah. Fa akhadhahu hula, yule kijana akaanza kuchukuliwa, akapewa adhabu, akapigwa ukweli wa kupigwa mpaka yani ili maana kuna watu wanajua kuadhibu jamani. Jamani, jongeeni hapo mbele kidogo, mvile hapo kuna watu wanajua kuadhibu. Yani unaadhibiwa mpaka utasema na chenyewe haukutaka kusema. Kijana alitoa habari akasema, yala mzee atanisamehe.